Karibu tupo jamaa.
Asante basi. Habari za hapa ni?
Salama, vipi kutoka?
Aisee, kwema kabisa. Nakuona unafanya fanya usafi hapa.
Kidogo kidogo.
Eti.
Tunajua tu mazingira yenyewe.
Unarekebisha rekebisha.
Narekebisha rekebisha, tunajua.
Sasa bana, hii shida yangu ni moja. Kama tulivyoongea siku ile, shida yangu tu ya nyumba.
Ilikuwa lini kweli? Siku zimeenda hapo sana.
Kuzeeka bado wewe ushaanza kuzeeka sasa hivi.
Majukumu mengi mshikaji.
Nilikwambia siku juzi kati tu hapo kwamba nahitaji nyumba. Ukasema kwamba kuna sehemu unayo.
Kumbe tunajua sisi madari watu wengi wanazunguka, wanakuja, wanaingia, wanatoka.
Acha sasa fanya kitu kimoja. Hiyo nyumba ina bei gani kwanza?
Hiyo nyumba, maana hiyo nyumba awali nikupeleke ukaione.
Nikaiona.
Ila kwa bei 30,000 kwa mwezi.
30,000. Ila ina ubora.
Yenyewe ubora upo. Ila vizuri na wewe ungeiona.
Ningeiona kweli. Sasa hapo tufanye kitu kimoja. Mimi kesho nitakuja unipeleke, au tufanye kitu kimoja, tuonane kule kijiweni. Nitakukuta pale, unanipeleka nikaione fresh, mimi nakuhamia kabisa.
Kesho saa ngapi sasa huo muda utakuwa saa ngapi?
Kwenye saa 10 hivi.
Saa 10 ya jioni.
Saa 10 huo muda nitakuwa na harakati hizo.
Hakuna shida.
Mimi nitakukuta.
Hakuna shida.
Yes, nitakuja hapa nyumbani.
Sasa kule kijiweni kule.
Nitakukuta huko kijiweni, tunamaliza.
Haya, hakuna noma.
Sawa. Sasa wewe endelea kufanya usafi bana.
Haya, hakuna shida mshikaji.
Shukrani. Mimi naenda.
Haya, fresh. Haya, poa basi.
Haya bana.
Karibu tupo tu.
Hello. Mm. Hello. Ah, tayari. Sikia sasa nikwambie bro. Iko hivi. Tayari kashaingia akaenda kuongea na yule jamaa dalali, si dalali ya. Ameenda kumwambia kwamba natafuta chumba cha kupanga. Tayari bro kashaingia. Tushamaliza. Kwa ufanye manjonjo yako yote unayoyaweza, anyofoke tu humo ndani. Au sio? Sawa sawa. Haina noma kaka. Pamoja sana. Poa poa. Haya.
Wajana wote nawaambia kula ndongo warai. Nasema mimi eti ni mrefu. Mimi ni mrefu, nimekunywa wapi? Kula ndongo. Nasema mimi ni mrefu, kula ndongo warai. Sasa ngoja niende kwa mama Yoyo kaombe tena nizimue. Hata kwenda nyumbani nimeaiisha kuda reki zangu. Yaani nimeuza mpunga, nimeenda kulewa yote. Eti mimi mimi kwa mama Yoyo siendi, mimi naenda narudi tena kwa No. Hey, hello. Sasa bana, sikia kitu kimoja. Nasikia ile nyumba naenda kupanga eti ina mauzauza. Ina mauzauza. Sasa fanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja shehe wangu, mimi nakuaminia wewe. Sasa hapo mimi nimeenda nikazuga kwanza, mimi ni mlevi. Na nimetoka huko ninakuja napiga misele zangu. Wanajua mimi ni mlevi, Wanajua mimi. Hivyo sasa fanya kitu kimoja.
Mi pale naenda kuishi. Tena hutoamini. Ninaamini kabisa. Mi pale natoboa, si wanilaze wapi wanifanyeje hawawezi. Nakwambia sasa. Maana mimi nakuaminia au unipelekea ndugu yangu. Si mambo ndo kama hayo. Ila mimi kodi yangu niongeze. Unajua mimi ni mlevi kumbe sio. Haya bana. Kwa hiyo kesho anaenda kunionyesha jamaa. Kesho kwenye mida kama ya saa 10 hivi. Saa 10. Kwa hiyo nikifika ni haya.
Sasa na wewe bebi wangu unazingua. Alafu subiri kwanza nitakucheki baadaye. Haya poa.
Sasa bro ndo nini? Nimekwambia utafute mtu mpangishe hapo nyumbani, hutaki.